Naomba uniamini. Muka wazazi wako walinikabidhi mimi, nakupenda wangu wa moyo, usiniache nikaumia. Ah! Nipende nikupende, tuendeleze mapenzi. Najua yote ni shida, ndio maana ukanikimbia Hadija, lakini ipo siku mama utakuja jutia mpenzi. Ona bora tuachane, niendelee na mambo yangu. Mimi usiamini wanakudanganyao, lakini ujue ipo siku tanikumbuka Khadija, Khadija.
Mzee, naomba nikuulize.
Bila shaka, ila siku nyingine kijana, ukitaka kuuliza kitu anza na salamu, maana salamu ndiyo tamaduni zetu sisi wa pwani. Na pili kijana, haunifikii
Samahani mzee,
bila samani. Endelea tu,
ngoja nikae nikuelezee.
karibu.
Mzee, mimi ni mgeni kwenye hili neno matumbawe, hivyo nataka unifundishe nisije nikakanyaga mali za watu nikajikuta pabaya.
Umeulizwa swali zuri sana kijana, maana mimi katika fikra zangu au akili yangu nilidhania utaniuliza kunakouzwa mgokaa ama bangi, kwa sababu vijana wengi sana rika lako wameharibika na mihadarati.
Ndiyo. Ndiyo. Lakini hapana mzee, mimi siko hivyo. Mimi najielewa tu sana. Ni vile nasikia tu mitandaoni na mitaani wakitoa onyo dhidi ya uvunjifu wa matumbawe. Hivyo nina shauku na kutaka kujua matumbawe ni nini.
Usijali kijana, umeuliza swali la maana sana, yani barabara kabisa.
Ndiyo. Ndiyo mzee.
Matumbawe ya kijana hupatikana huko baharini, mazumalume huko,
Baharini. Ndiyo.
na yana faida kubwa sana kwa wavuvi.
Ndiyo.
Takriban samaki wote wanapatikana maeneo ya miamba na matumbawe, lakini kwa sasa, kwa sababu ya huu muda, sitoweza kukupeleka huko, ila nitakupeleka kwa ambayo yamevunjwa na kuharibiwa kwa lengo la kutengeneza nyumba na vyoo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Twende nikakuonyesha.
Ni sawa, nitashukuru mzee.
Sasa
Nitashukuru.
kijana, haya ndio matumbawe.
Naam. Haya ndio matumbawe.
Unaweza shika tu ukaangalia. Sasa haya matumbawe hutengenezwa dawa, hutengenezwa dawa na ni kivutio cha watalii hayo,
Ndiyo. Ndiyo. Haya. Ndiyo.
na yanakinga dhidi ya mawimbi makali. Na kama nilivyokuambia hapo awali,
Ndiyo.
ni kizalia cha samaki hayo hayo matumbawe.
Haya matumbawe. Basi haya mimi nayafahamu kama mawe ya baharini. Haya ni maarufu sana kwa kujengea nyumba. Kumbe yana faida nyuma ya pazia. Oh, sasa nimeelewa kwa nini watu wamekataza kukata.
Kijana, nadhani sasa umeelewa jibu la swali lako.
Ndiyo, na nashukuru mzee kwa elimu yako. Nani vile, maana hata jina nimesahau kukuuliza.
Mimi kijana naitwa Alwatan Matumbawe.
Alwatan Matumbawe.
Matumbawe. Hii vanga nzima hii pamoja na shimoni yake, haya maboti yote mimi ndo natengeneza.
Ndiyo mzee.
Si umeniona pale kiwandani?
Ndiyo, nimekuona.
Yale pale sasa mimi ndo naunda pale.
We.
Kama nilivyokuambia.
Na mimi naitwa Kisaga. Nimekuelewa sana mzee wangu. Na kuanzia leo mtu yoyote mwenye kuharibu haya mawe Ni wa kufungwa moja kwa moja, maana hii neema ni faida kwa jamii yote.
Kabisa.
Ndiyo.
Ndio nashangaa watu wanayaharibu, na wakati hiki ndio kitu bora sana katika samaki. Maana samaki
Kumbe hata hichi ni kivutio cha watalii.
sana tu. Mazingira bora,
Maisha bora.
Kweli kijana.
Sawa, asante.
Haya.
Nashukuru mzee.
Haya.
Nashukuru mzee wangu.
Sawa sawa.